Kwenye hii video ninaenda kukwambia ni kosa gani unalofanya linalokuletea ndoto mbaya, ndoto za kukimbizwa, uko shuleni, za majinamizi na hata ukemee vipi bado haziondoki. Na ukibaki na mimi mpaka mwisho wa hii video ninaenda kukwambia njia sahihi ya kuomba iliyonisaidia mimi binafsi kuondoa ndoto mbaya. Well, kwa muda mrefu, kwa miaka mingi sana nimekuwa nikiteseka na ndoto mbaya. Ilikuwa hata nilale mchana, nilale usiku, nitaota kama navamiwa, kama nakimbizwa, kama nadondoka au majinamizi. Majinamizi yamenitesa sana. Aya, unalala unaona kama umekaliwa kifuani, huwezi kupiga kelele, huwezi kusogea, huwezi hata kusema, yani hata kule kusema kwa jina la Yesu inatokea huku kooni, yani mpaka umeshtuka. Hayo yamenitesa sana kiasi kwamba nilikuwa naogopa kulala, nilikuwa naogopa usiku, nilikuwa naogopa kusinzia, lakini yote yameisha. Kwa maombi sahihi niliyoomba aliyonisaidia mimi, ambayo naenda kukwambia wewe kwenye video hii, siku hizi nalala usingizi kama wa mtoto mchanga. Kwenye Mithali 3:24 Mungu ametuahidi kwamba tutakapolala tutalala usingizi mtamu na hatutaogopa. Hiyo ndiyo ahadi ya Mungu kwetu. Ni muhimu kuzielewa ndoto. Ndoto zinaweza kutokea sehemu tatu: kwako, kwa Mungu na kwa shetani. Kwako kwamba yale mawazo unayowaza kila siku, vile vitu unavyofikiria kila siku, unavyovifanya pia vinaweza vikamanifest kwenye ndoto yako. Mungu pia anatumia ndoto kuongea na sisi, na anatumia ndoto kuongea na sisi kwa sababu ndio muda pekee ambao tumetulia na tunaweza kumsikiliza, kwa sababu siku nzima au muda ambao tuko macho tuna vitu vingi. Kama tunavyojua, ndoto pia zinatoka kwa shetani. Tunaota ndoto mbaya, tunavyoota ndoto mbaya ni ishara kwamba ule ulinzi tuliokuwa nao umeshuka. Ule ulinzi wetu wa kiroho, hatuna ulinzi wa kiroho. Ndio maana mpaka shetani ana uwezo wa kuingia kwenye ndoto zetu na kututorment na kutuoppress na kututesa na kutukimbiza. Unaota kama unalimishwa, ukiamka umechoka, huwezi kulala, unashtuka shtuka. Na shetani hawezi kukutesa au kukuoppress kama haujamualika mwenyewe. Si mapepo, si mashetani hayawezi kuingia kwenye maisha yako na kukutesa kama hayana invitation. Kuna kitu umekifanya, kuna kitu wazazi wako umekifanya kimempa shetani mlango kukuingilia. Kama ulikuwa unaota ndoto mbaya sana wakati mdogo, manake kuna kitu wazazi wako walikuwa wanakifanya. Wazazi wetu wanatakiwa kutulinda sisi kimwili na kiroho. Kwa kama kiroho ulikuwa unateswa kwenye ndoto, manake kuna kitu wazazi wetu walikuwa wanafanya kimempa shetani mlango, au walikuwa hawatulindi tunavyopaswa kulindwa kwa maombi, kwa kufunga and all that. Kama ukubwani pia unateswa ndoto mbaya, manake wewe umempa ibilisi nafasi ya kuingia na kukutesa. Umempaje ibilisi nafasi? Dhambi. Dhambi ni mlango wa ni kama unamwalika shetani. Kama nini? Karibu. Kwa hiyo unapotenda dhambi unamruhusu shetani aingie kwenye maisha yako na kukutesa. Na kama unaota ndoto mbaya afu unakemea afu bado zinarudi, manake Mungu anaziruhusu zije, anakupa kama ishara kwamba mwanangu, kuna ulinzi umepungua kwako. Yaani ana deliver a message kwa kuziruhusu hizo ndoto ziendelee kuja kwako. Na muda mwingine sio tu kukemea naondoa ndoto mbaya kwa jina la Yesu basi unalala, hapana. It is deeper than that. Kwenye kukemea au kwenye kuondoa kitu ambacho umekialika mwenyewe kwa kupitia dhambi, kuondoa dhambi ni kwa kurepent. Kurepent kwa kutubu, kwa toba. Naambia Mungu, chochote ambacho nimekifanya kimempa shetani au ibilisi mlango kwenye maisha yangu, Mungu nisamee. Kama unakijua repent, tubu kwa kukisema. Kama haukijui unasema Mungu, chochote nilichokifanya mimi au nilichokifanya babu zangu na bibi zangu na wazazi wangu ambacho kimempa shetani nafasi, naomba utusamee. Unavo repent, ule mlango ambao umemruhusu shetani sharp unafungwa hapo hapo. Na kama ni mtu ambaye una ndoto unazoota at a specific time, yani kila saa 9 unashtuka moto ndoto mbaya, au saa 10 umeshtuka moto ndoto mbaya, huo muda ambao unajua kabisa huu ndio muda ambao shetani anakuja kuni attack mimi, kunipiga mimi, badilisha ratiba yako, uwe muda wako wa kuamka na kusali. Kwa hiyo wanavokuja wanakukuta upo kwenye maombi, upo kwenye vita nao unapigana nao. Ulimwengu wako wa ndoto inabidi iwe sehemu yako wewe na Mungu au na Roho Mtakatifu kuongea na kuwasiliana. Sasa umeshatubu, umeshaomba Mungu msamaha, inabidi sasa ujitenganishe, tenganisha damu yako na chochote ambacho kimeunganikana nacho. Kwa Unaambia Mungu, natenganisha chochote ambacho kimeunganika na damu yangu na naunganisha damu yangu na damu ya Yesu. Kwa hiyo ule mlango umeufunga, na kama kuna chemchem za uchafu kwenye damu yako kiroho, naongelea damu yako ya kiroho, kwa damu yako ya kiroho unaiflush out kwa kusema hivyo, alafu unajiunganisha na damu ya Yesu. Kwa hiyo damu ya Yesu ina cleanse na kusafisha damu yako. Life is spiritual. Kama ilivyo huu ulimwengu wa mwili, pia kiroho kuna ulimwengu wa ndoto. It's called the dream realm. Sawa, unavoota unakimbizwa au unapigwa alafu ukashtuka, nani kakwambia ndoto imeisha? Ndoto ya hivyo haiishi just because wewe umeamka. Maanake kiroho bado unaendelea kuchapwa, bado unaendelea kukimbizwa. Kwa unachotakiwa kufanya, unatakasa ulimwengu wako wa ndoto. Kwenye kuutakasa ulimwengu wako wa ndoto, pia unafukuza wale, sijui niseme demons au roho zote chafu ambazo zipo kwenye ulimwengu wako wa kiroho ambao hawatakiwi kuwa hapo. Tunaita intruders. Kama kuna kitu chochote ambacho kipo kwenye ulimwengu wangu wa kiroho ambacho hakitakiwi kuwa hapo, nakifukuza au nakichoma au nakikata, vyovyote utakavyoenda kusema. Lakini kama unateswa kwenye ulimwengu wako wa ndoto, manake kuna roho zipo kwenye ulimwengu wako wa ndoto, inabidi nazo unazi. Lakini kwa kufukuza hivyo, sio kwa kutumia tu maneno yako, unasema unatumia kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa sababu demons au mapepo hayasikilizi tu neno au hayakusikilizi tu wewe. Wewe hauna nguvu ya kuwafukuza. Ndio Mungu ametupa, lakini inabidi uchukue mamlaka ya Yesu Kristo. Kwa hiyo una submit kwenye mamlaka ya Yesu Kristo, una submit ulimwengu wako wa ndoto kwenye mamlaka ya Yesu Kristo. Kwa kufanya hivi unampa kiu Mungu kwamba Mungu, wewe ni kimbilio langu. Kwanza kwa kurudi tu kwa Mungu kwamba Mungu, I submit ulimwengu wangu wa ndoto kwako. Unamuonyesha Mungu kwamba Mungu yeye ni kimbilio lako, na kwa kufanya hivyo mabaya hayatakupata na atakuangazia malaika zake wa kulinda katika njia zako zote. Zaburi 91:9-11. Kwa hivi ndio vitu vilivyonisaidia mimi. Niliacha kuomba kwa kutumia tu maneno, nikaanza kutumia mistari ya Biblia. Biblia yenyewe ni silaha. Kuna mistari mle ambayo ni kama silaha kabisa, unaingia nazo vitani. Kwa nikaacha Mungu nakemea wewe kwa jina la Yesu, hizi shallow prayers. Nikaanza kutumia neno la Mungu. Nikaacha kuhisi kama mimi nina nguvu kuliko Yesu. Kwa hiyo kwenye kuomba na submit kwenye mamlaka ya Yesu Kristo, na kwa kutumia mamlaka hayo ndo tunafukuza ndoto mbaya. Ukifanya hivyo, ninakuhakikishia hizo ndoto mbaya hautaziona, hautazisikia, na utaanza kulala usingizi kama wa mtoto. Well, asante kwa kuangalia hii video. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Tutakutana tena siku zijazo. Bye bye.